Sasa nilikuwa na mfano huo, kwa mfano kwenye jamii yetu tukakutana na binti, sawa, serikali imetoa maelekezo ya nguo za heshima, nafikiri inafahamika.
Naam. Naam.
Tuache ile mambo ya nguo za Uislamu, lakini kuna zile nguo za nini, za heshima.
Za heshima.
Naam.
Mtu kavaa kimini chake pale, sawa, kavaa kinani, huyo anakuwa kakosa nini?
Kakosa utu.
Kakosa utu, sawa.
Kakosa utu.
Naam.
Lakini wakati huo huo mtu huyo huyo sasa, sawa, mtu huyo huyo anapita sehemu, anakutana na mtu ana shida, sawa sawa, anakutana na mtu ana nini?
Ndio.
Ana shida, yani namna alivyo yeye, anakutana na mtu ana shida, anatoa pesa, anamsaidia,
Ana shida. Ndio.
Anamsaidia.
hamjui kabisa.
Yeah.
Hiyo ni nini hiyo?
Ni utu.
Eh? Sasa labda hapa ndo nataka tupate ile utu ubinadamu. Yaani inawezekana mtu akawa na utu na ubinadamu, au anaweza kumbe mwingine akawa hana utu lakini ana ubinadamu. Ikoje hapa maimam? Naam. Mnasemaje Imam Yahya, karibu.
Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema bu'ithtu utammima makarim al-akhlaq, nimetumwa ili nitimize tabia zilizokuwa nzuri,
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sawa.
na alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah peke yake. Hata ukiwa shekhe, sharifu, walii, ili uonekane kuwa wewe ni mwanadamu, huna makamilifu, ukamilifu huko kwa Allah.
Ndio.
Khuliqal insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu hali yakuwa ni dhaifu, ima kielimu hata kiakili, sawa?
Bye. Naam. Ndio.
Kielimu hata kile kiakili tunatofautiana. Kwa hiyo elimu, akili, maumbile. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika hali kama hiyo, inabidi sasa tumrejeshe katika muongozo wa muumbaji aliyeumba. Kwa bwana, wewe alhamdulillah uko vizuri sana, umeoga vizuri, umetia manukato vizuri na uko vizuri kishepu yako, lakini Allah anataka wewe ujirekebishe katika hili. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiwa na mtu akiona na mapungufu fulani, anamwambia wewe wafanyie wema wazazi wawili. Ni anauliza swala, anajua huyu ana swali lakini hachungi wakati. As-salati, swala inatakiwa iswaliwe kwa wakati wake. Kwa hiyo alikuwa anafanya hivi. Sasa wale ambao Allah amewapa mwongozo, wataalamu wa dini, viongozi wa dini, lakini viongozi pia wa maadili. Inawezekana ukamkuta mtu haswali lakini ana utu kapungua kwenye swala. Kwa hiyo mapungufu haya tusiyakatae katika ubinadamu na utu, ili sasa tuweze kufika mahala pazuri. Sehemu kama hizi ndio tunatakiwa tukae tuzungumze yale mapungufu ya tabia ya uwanadamu na utu, basi yafidishwe katika vikao kama hivi.
Okay.
Kwa hiyo udhaifu wa mwanadamu aliyoumba Allah, tukiona kwamba mtu huyu anatoa pesa, anasaidia mayatima, anasaidia nini, lakini kuna kasoro nacho, basi ya kunywa pombe anakunywa, lakini anasaidia kweli kweli huyu tena mtu sasa huu ndio upungufu wake aliyokuwa nao sasa huyu.
Yupo pale ni kunywa pombe kawaida, lakini anasaidia maskini nini.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu kishasema kwamba khuliqal insanu dhaifa, kwa upungufu ima elimu yake ima akili yake hakuitumia vizuri, inabidi sasa tumbusti, si ndio? Mnaita kubusti Mashallah.
Imam Ibrahim, una chochote cha kusema kwenye hilo?
Naam, kwamba kwangu bado sitacheza mbali sana na kile ambacho nilikigusa mwanzo, kwamba huyu ambaye kama mfano ambao umeuzungumza kwamba yupo katika taswira ile, lakini kafika mbele kaona yani ametoa msaada, kitu ambacho msaada kule tumetaja inaingia katika huruma, ni katika sifa njema ambazo zinaelezea utu.
Naam. Sawa.
Ila yeye tukimwangalia tunamkuta ana taswira ambayo haimuelezei, hauelezei ule utu ambao tunautafuta. Tunakuja kukuta kwamba yeye amesimama katika nafasi ya utu katika ile ngazi ya kwanza ambayo yenyewe ndio ina utata, kwamba huyu anachokifanya wakati fulani kinaelezea utu, wakati mwingine kinakanusha utu. Sasa ili awe mtu kamili ndio tunamtaka afuate muongozo. Kwa hiyo kama atafuata muongozo, maanake atajua hili hivi nilivyo, yani ataanza kwanza kujihurumia mwenyewe kabla hajahurumia wengine. Ile huruma ambayo imempelekea katika kutoa cha kwake kumpatia mwingine, kumsaidia, huruma ile ilitakiwa kwanza aihurumie nafsi yake, kwa sababu
Lakini sasa nakuelewa. Inawezekana Imam kwamba hawa watu labda wanakosa mwongozo.
naam,
Labda inawezekana katika sura hiyo, au inakuwa manake inawezekana maana mtu yuko willing, anahisi kawaida, wewe ndio uko pale ustadhi unataka umnyanyapae uoneshe kama vile haine, anakushangaa sasa huyu bado anajisikia anajinini, afu mambo ya kheri mengine anafanya.
yani naam,
Sasa hivi tatizo linaweza likawa ni ule kule kukosa wao utu, au sisi ndo tumekosa namna ya kuwafanya wawe na utu na ubinadamu. Yani tatizo inakuwa wapi kwenye hii?
nafikiri kwamba ni jambo ambalo sasa inategemea hapo, lazima turudi katika historia ya huyu mtu mwenyewe husika, kwamba je, ameshawahi patiwa huo mwongozo au hajapatiwa?
Itategemea mtu
Na hii ndiyo maana sisi kama madai hatutakiwi pengine kumkuta mtu katika mazingira fulani alafu moja kwa moja ima ukamhukumu au ukataka kumfosi katika jambo fulani kabla ya kusoma historia ya huyo mtu husika au kumsoma ni nani, katokea wapi, yukoje.
ukamhukumu. Sawa.
Ukishalipata hilo ndio tutakuja tugundue sasa huyu ana matatizo ya kwamba hajapata mwongozo kabisa, au mwongozo kaupata lakini anafanya makusudi, alafu tutajua tumlaumu katika sehemu gani.
Sawa. Anafanya makusudi. Okay, sawa. Sura ipi? Sawa. Sasa labda tuendelee na nukta ambayo inafuata. Kuna swala la mambo ambayo yanajenga utu, na tumeangalia hapa swala la kujali leo utu. Tumeangalia kwa upana, lakini tukaangalia hiyo nukta nyingine ya mtu unaweza kukuta anafanya hili zuri, lakini muonekano wake hauakisi kwamba anaweza kufanya jambo zuri. Na Imam Yahya au Sheikh Ibrahim, karibu.
Alianzia Sheikh Ibrahim.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Katika pointi hii ni kwamba mambo ambayo yanajenga utu ama ubinadamu. La kwanza tunatakiwa tukubaliane kwamba huo utu na huo ubinadamu ni upi, yani kwa mujibu wa kule tulikotokea.
Sawa.
Tukishakubaliana hilo, tukautambua utu ambao unahitajika katika jamii, watu wakawa sasa mtazamo wao na mwenendo wao ni kuuendea huo utu katika ngazi ya kutaka kuujenga huo utu na kuimarisha. Hapa tuzungumze maneno yafuatayo kwamba kwa kuwa jamii, yani kwa kuwa mwanadamu ama wanadamu pamoja na watu maisha yao yamejengeka katika mfumo wa kijamii. Yani mwanadamu huwa anaishi katika jamii ya wanadamu, mtu huwa anaishi katika jamii ya watu. Hilo linapelekea kwamba kujenga utu ama ubinadamu ni kule kuyatanguliza maslahi ya jamii husika. Yani kwamba ili sasa tuwe tunajenga utu, ili tujenge utu katika jamii yetu, maana yake ni lazima tutangulize maslahi ya jamii.
Ndio.
Lakini jamii hii ambayo tunaitaka kuitangulizia maslahi ni jamii ambayo inatambua utu nini, yani ni jamii ambayo yani yenyewe inakwenda sehemu moja. Alafu sasa tukiwa tunashirikiana na jamii hiyo katika kuona kule kuitangulizia maslahi, sasa hapo tutapata kujenga utu.
Okay. Shukran sana. Imam Yahya
Ya, alhamdulillah, sitakwenda mbali na ndugu yangu, lakini bado narudia pale pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kuwa nimetumwa ili niweze kutimiliza tabia iliyokuwa nzuri.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kigezo cha kuigwa kwa kuangalia umma wote kwa ujumla. Wakati fulani alikuwa akisema ahiba linnasi ma tuhibbu linafsika, kwa ajili ya kuunga mkono maneno ya ndugu yangu aliposema pendelea watu vile ambavyo hali ile ambayo inayopenda wewe mwenyewe nafsini mwako.
Naam.
Lakini akaja kugeukia kwa Waislamu akiwa anazungumza na Waislamu moja kwa moja akisema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kazungumza kwa ujumla kwa jamii, kazungumza kwa Waislamu kwamba wapendane namna gani. Kwa hiyo unapopenda watu na ukawafanyia vizuri watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ilivyo mtu utakapowafanyia watu matendo mema na wewe ni mtu mwema, basi hawa watu utabeba mapenzi yao, nyoyo zao utazibeba, kwa sababu jubilatil qulubu, nyoyo zimezoeshwa kuwapenda wale ambao wanaozifanyia mema. Hata watoto wadogo wakicheza pale, ukitoka ulikotoka halafu ukaja ukawafanyia vizuri, umewajia na pipi, basi wale watoto watakushangilia, watakuja kuchukua pipi, na kesho wakikuona watafanya nini?
Wana uwezo mkubwa wa kukimbilia, lakini nenda halafu watishe na viboko, kesho ukitokea kule wanakukimbia. Hawa ni watoto, hata watu wazima vile vile. Kwa hiyo ukiwa wewe ni Muislamu lazima uhakikishe unafanyia watu mema vile unavyopenda wewe kufanyiwa, na wafanyie wenzako, na itafikia kipindi utabeba, utachota nyoyo zao, utachota mapenzi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqulu linnasi husna, nasemeni na watu vizuri. Kwa hiyo Allah hakusema waqulu lilmuslimina husna, kasema waqulu linnasi husna, semeni na watu vizuri, kuonyesha kwamba hii ni dini pia ya jamii. Haitakiwi tu kuona kwamba unazungumza vizuri na Waislamu na wasiokuwa Waislamu unazungumza nao vibaya. Kwa hiyo katika matendo yaliyokuwa mazuri ambayo yanaweza yakapelekea vile vile kujenga ubinadamu kwa binadamu wenzako ni kile kitendo na utu kwa watu wenzako ni kuwatendea yale ambayo wanayapenda, lakini wanayapenda yapi? Yaliyoko kwenye muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mitume alayhi salam, yaliyokuwa mema. Lakini akitenda yaliyokuwa mabaya, hata kama watu wanayapenda, pamoja na kuyapenda watu, lakini atakuwa hana salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu utakuwa ni utu wa kutenda yale yaliyokuwa mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa mtu aliyekuwa Muislamu basi ni kuacha kwake yale ambayo yasiyomsaidia. Kwa hiyo huwa mara nyingi tuna mida, tuna nyakati mbili tunazozitumia. Kwa maana mtu anaweza akatumia wakati vibaya na anaweza akautumia wakati vizuri. Kuna mtu anachukua muda akasema kwamba ngoja mimi nifanyeje, ngoja nipoteze muda, na kweli anakwenda kupoteza muda. Kwa hiyo una muda wewe mpaka wa kupoteza. Huu sio utu. Utu ni kuutumia muda vizuri, sababu hapa tumewekwa kwa muda, itafikia kipindi tutaondoka. Sheikh Suleiman ni jina lako Suleiman, lakini lazima kulikuwa na Suleiman mwingine kama wewe. Leo na wewe utaondoka, atakuja mwingine. Lakini unakokwenda una kesi kwa Allah Subhanahu. Umeishije hapa duniani? Mwongozo wake umefuata vizuri, hukufuata vizuri? Ukitumia akili yako vizuri, utakuwa umeutumia utu wako vizuri. Ukitumia elimu yako vizuri ambayo inakuongoza kwenye mwongozo wa Allah, utakuwa umeutumia wanadamu wako vizuri, na utafikia mahala duniani umeishi kwa usalama, kaburini utaishi kwa usalama, na huko unakokwenda utakwenda kwenye usalama.
Sijui una chochote cha kusema ama tunaweza kuangalia pia kijamii, tunaweza kuiangaliaje hii mambo ambayo yanayojenga utu na ubinadamu? Naam.
Binafsi, bismillahir rahmanir rahim. Hapo nina point kidogo ambayo inahitaji niongezee, nikiwa nimempata vizuri sana Sheikh Yahya pale, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi sana alipokuwa akizungumzia dini ya Uislamu, tukizungumzia dini ya Uislamu ndo tunazungumzia ule mwongozo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu waishi katika mwongozo ule. Sasa Mtume alizungumza akasema, ad-dinu husnul khulqi, yani dini ni tabia zilizokuwa njema, kwa maana kwamba dini ni tabia njema.
Sawa.
Sasa katika hiyo husnul khulqi ikawa kama ambavyo mwanzo tulikuwa tunaulizana utu ni nini, katika husnul khulqi nako kuna maswali, kwani tabia njema ni ipi?
Sawa.
Kwa hiyo kukawa na mazungumzo mengi sana ambayo yanajaribu kufafanua tabia njema, lakini mmoja katika wasemaji ananukuu kwamba al-Imamu Ibn Uthaymeen anukuu maelezo ya salafu salih waliopita akizungumza kwamba mmoja kati yao aliwahi kuzungumzia utu, aliwahi kuzungumzia tabia njema, akasema husnul khulqi kaful adha wa badhlun nada wa sabru anil adha.
Ni sawa. Tabia njema, ndio.
Yani kuna vitu vitatu hivi ambavyo mtu akiwa navyo huyu mtu anaitwa ana tabia njema.
Sawa.
Vyenyewe ni kwamba kwanza kabisa kaful adha, yani kuzuia maudhi yako kwa wengine, yani ili ujenge utu ule wa kibinafsi lakini hata ule wa kijamii, unatakiwa ujitahidi kwa kadri unavyoweza kuzuia maudhi yako dhidi ya wengine.
Sawa. Sawa.
Hatua ya pili, wabadhru nada, na kutoa wema, yani kuyafanya, yani mtu akija kwako anatakiwa apate wema, anatakiwa aondoke na wema, yani asiondoke na jambo ambalo lililokuwa kwamba fulani kanikera, fulani nimekwenda kwake kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi.
Sawa.
Hapana, mtu akija kwako aondoke na jema, baada ya kuwa wewe yani umejizuia maudhi kwa wengine, lakini baada ya kujizuia na maudhi ukawapatia yaliyokuwa mazuri. Lakini hatua ya tatu, wasabru anil adha, kusubiri Na maudhi ya watu, yani kuwa na subra dhidi ya yale ambayo watu watakufanyia, kwa sababu lengo lako ni kujenga. Basi mjengaji siku zote huwa anatakiwa awe ni mvumilivu, kwa sababu wakati tunajenga maana yake tunautafuta utu uje ushamiri katika jamii. Maana katika hiyo jamii watakuwepo ambao kwao bado ile level ya utu, yani ya utu wao bado iko chini. Sasa ili tunyanyuke nao tufike katika kilele ambacho tunachokusudia, hawa lazima tuwavumilie.
Sasa labda tuangalie upande wa pili yake, mambo gani ambayo yanaondoa ule utu. Hapa tumeona yanayojenga, sasa ni yepi yanaondoa utu, yanaondoa ubinadamu? Ni mambo yepi?
Naam.
Naam.
Nafikiri
Walillahi alhamdu. Nadhani tukizungumza hivyo tunamaanisha ukinyume wa yale ambayo tuliyokuwa tumeyazungumza, ya kuwa mtu anapokuwa ni mtenda mema basi atakiwa atende mema, akitenda mabaya tayari huyu tayari anaondoa ule utu.
taban.
Mathalan, tumeambiwa na mwongozo wa Mwenyezi Mungu kuwa sisi ili akili zetu zisalimike basi tusinywe vilevi.
Sawa.
Sawa? Tukinywa vilevi itakuwa akili haitosalimika. Inawezekana tukapoteza pesa zetu, tukazungumza siyofaa na nini. Naona kwa hiyo anapokuwa anafanya vitu ambavyo vinakuwa kinyume na vile vitendo vyema kwa Mwenyezi Mungu muumbaji wake, lakini kwa wenzake pia, hili litakuwa linaondoa utu wake. Mfano, mtu ametoka huko, Mtume SAW salam amefundisha kwamba usije ukajisaidia choo kikubwa sehemu ya kivuli wanachopumzikia watu. Usije ukajisaidia choo chochote kile kwenye sehemu ya mapitio ya maji ambayo watu wanachota maji, hata kama yale maji yanatembea. Unaona, wewe ukaenda asubuhi subuhi, ukaenda mtu anakukuta pale, mtu papa anajisaidia kwenye katikati ya njia. Sasa huyu tayari katoka kwenye wanadamu na utu, anavunja. Lakini pia akamkuta mtu anatakiwa amsaidie, yeye baada ya kumsaidia ndio tayari tena anaweza akamnyang'anya. Mfano, kagongwa na gari, unaona watu vijana wako pale stendi, wakienda sema wanataka kwenda kumsaidia, jamani, pole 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 pole, lakini baada ya hivyo wakamchomola nini pesa zake. Kwa hiyo huyu tayari hakufanya utu, amefanya nini? Amefanya tabia ambayo sio ya kibinadamu wala ya kiutu.
Naam. Shukran. Imam Ibrahim, mambo gani yanaweza kuwa yanaondoa sasa ule utu, yanaondoa ubinadamu?
Naam. Binafsi katika kuyataja mambo ambayo yanayobomoa utu na ubinadamu, kwa mfano tulizungumzia katika sifa njema, tulisema upendo ni sifa njema. Maana yake kinyume chake huku nyuma kuna chuki. Lakini huruma ni sifa njema, lakini kinyume chake kuna ukatili. Unakutana na sifa kama husda, unakutana na sifa kadhaa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kupambana nazo na kuwaambia watu waachane na sifa hizo katika kujenga utu. Maana yake wakizifanya hizo wanabomoa utu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika moja ya hadithi kwamba la tahasadu, kwamba watu msihusudiane, wala tabaghadu, lakini pia msichukiane, msibughudhiane, wala tadabaru, lakini pia msidharauliane.
Msibughudhiane.
Akasema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu. Kwa hiyo tukisafiri sambamba na hizo maana hizo, tukaacha hizi ambazo Mtume alizikemea, manake haya ambayo Mtume aliyakemea ndiyo mambo ambayo yanayobomoa utu katika jamii. Husda ina mlango mpana kabisa katika kubomoa utu. Na pale mwanzo pengine ni noti kitu kwamba nilizungumza kwamba tunapotaka kujenga utu, basi maana yake ni kutanguliza, tuwe na tabia ya kutanguliza maslahi ya jamii tunayoishi, ikiwa jamii hiyo tayari imekubaliana kwenda katika mwongozo uliokuwa sahihi. Kwa hiyo kubomoa utu maana yake ni mtu sasa, moja katika njia za kubomoa utu ni mtu kutanguliza maslahi yake binafsi na kuacha kando maslahi ya jamii. Hili linaondoa utu wa mtu, kwamba ikawa mtu anaangalia mathalan kama tunavyozungumza leo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu ikawa mtu anatazama zaidi kwamba nitakula futari ipi, nitakula dako ipi, lakini pengine baadaye nitajiandaa vipi na masala mazima ya Idi na vitu kama hivyo, lakini akawa anasahau kwamba jamii iliyomzunguka pia pengine inahitajia kiasi fulani cha kampani yake ili nao wapate kushare hayo ambayo kwake anakuwa ni mwenye kuyatumia kama neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa kwa hali tulizo nazo, kila mtu anajifikiria, hafikirii jamii, kwa hiyo anafikiria zaidi, anajifikiria yeye.
Naam.
Yeye mwenyewe.
Kwa hiyo sasa mambo ambayo yanaweza kuwa yanaondoa utu, yanaondoa ule ubinadamu, nafikiri ni ule ubinafsi ambao kwamba ni mimi tu, yani Niwe mimi tu, mimi nataka nile mimi, afu yote yale unataka yaingie tumboni mwako.
Ubinafsi, naam.
Kumbe ungeweza kufanya hichi ukampa mwingine, hichi ukasaidia, halafu hata yale mahusiano ya kijamii unakuwa umeyajenga vizuri.
Yanakuwa. Naam.
Mashallah, nafikiri imeeleweka, iko vizuri. Sasa labda tuende mwishoni mwishoni huku, faida za utu na ubinadamu kwenye jamii. Tunapokuwa na utu, tunapokuwa na ubinadamu, kuna faida gani zinatokea?
Aha.
Zipi faida za utu na ubinadamu?
Ndio.
Naam.
Sijui Sheikh Yahya unatangulia.
Sawa, ibda uhibbu an tabda, anapenda
Amin. Amin.
Naam, naam.
Amin.
ukitangulia inshallah.
Nafikiri tukirudi nyuma kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anamteremsha na Nabii Adam na Mama Hawa, yako maneno aliwaambia. Lakini kabla ya kuyataja hayo maneno ambayo aliwaambia, tuiangalie jamii yetu iliyopo sasa, yani jamii tulivyonayo sasa, kwamba leo ukisikiliza vyombo vya habari, ukiangalia matelevision, ukiangalia yani kwamba dunia imechafuka kupoteza baadhi ya sifa za kwamba leo dunia inasaka kitu kinachoitwa amani, kwamba kila unakokwenda unakuta kuna upotevu wa amani, amani imepotea. Lakini leo uhuru katika baadhi ya maeneo umepotea. Lakini leo upendo kwa watu umepotea. Kwa kupotea hivi vitu, tunaikuta jamii inaishi katika mashaka makubwa sana. Jamii inaishi katika vilio na simanzi katika kila kona ya dunia. Lakini kwa nini jamii imefika huko? Jamii imefika huko ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kutokea aliyotokea katika ile historia ya kumuumba Nabii Adam na majibizano yale kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika, lakini baadaye ikaja kukawa na majibizano kati ya Shaitani Iblis na Nabii Adam, lakini mpaka mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia baba yetu Adam kwa kumwambia, Allah ananukuu anasema, qul nahbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa.
Naam. Faman tabia hudaya fala khawfun.
Katika aya nyingine, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Okay, ni sawa. Wala hum yahzanun. Naam.
Kwa hiyo unakuta haya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliahidi waje waishi katika dunia, lakini utakuja muongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika na hili kwamba utakuja muongozo wangu, ndipo ikawa kuna desturi ya kwamba kila umma unakuja muongozo. Okay, kutoka umma mmoja kwenda umma mwingine unaletwa muongozo ambao utaendana na wakati husika na mazingira husika. Allah akaweka, yani akazungumza pointi kwamba atakayefuata huo muongozo ambao utawafikia huyo hatopotea na wala hatohangaika, hatohuzunika na wala hatopata tabu.
Hatakuwa na sawa.
Kwa hiyo hii tunakuta kwamba pointi yetu inasema ni faida za utu na ubinadamu katika jamii.
Faida ndio na binadamu.
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa sababu tumekubaliana utu na ubinadamu sahihi ni kufuata mwongozo wa Muumba, faida zake maana yake kwamba tukifuata huo mwongozo tutapata ile ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tutaishi maisha yaliyokuwa salama, maisha yaliyokuwa na amani.
Okay. Naam, shukran sana Imam Yahya.
Naam. Walillahi alhamd, nafikiri ni dhifu niunganishe na maneno aliyozungumza ndugu yangu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi moja kwa moja kwamba mtu atakayeishi katika maisha haya basi hato maisha ya kufuata mwongozo hatopata hatopotea wala hatopata mashaka. Na mtu ambaye atakayekwenda kinyume na mwongozo wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, naona mtu huyo atakuwa amepata maisha.
Fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
Atakayekwenda kinyume na mwongozo wangu basi atapata maisha ya dhiki hapa duniani, lakini kiama pia huko siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ni kipofu, kwa sababu kaacha mwongozo wa Allah. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate faida pia, anasema wala takunu kalladhina nasullah fa ansahum anfusahum ulaika humu alfasiqun.
Alfasiqun.
Anasema kwamba anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa msiwe kama wale ambao waliomsahau Mwenyezi Mungu, kwa maana amesahau mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakajitia pambani. Na yeye Mwenyezi Mungu akawasahaulisha kujikumbuka. Hii ni hasara. Ikiwa mtu atakuwa hakujikumbuka, basi hawezi kupata faida ya kukumbushwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akijikumbuka kwa kumkumbuka Allah, itakuwa ni wepesi wa kuweza kukumbukwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akajikumbuka huyu mwanadamu. Kwa hiyo kuna faida kubwa, mfano unapokuwa ukifanya mema, ukiwafanyia mema watu vizuri, naona utavuna kwao mapenzi makubwa.
Ambayo utayapata kwao. Heshima, kama ni kiongozi utakuwa unawafanyia watu unaowaongoza. We ni kiongozi wa nchi, ukawafanyia watu unaowaongoza vizuri, hao unaowaongoza watapenda serikali yako idumu mpaka mwisho, wewe uwe kiongozi mpaka kufa kwako, kwa sababu wameona kwamba unawaongoza vizuri. Sasa hizi ni ngazi za juu, lakini hata ngazi za chini, ikiwa ni shehe, labda ni kiongozi wa mkoa, kiongozi wa wilaya, kiongozi, watu watakupenda. Ukiwa ni baba unafanya vizuri familia yako, utu na ubinadamu, basi utapendwa na mkeo, utapendwa na watoto wako. Lakini mama naye vile vile anapokaa akafanya vizuri kumfanyia ule utu wake, ubinadamu wake, akamfanyia vizuri mumewe, mume lazima ampende huyu mke kwa sababu anafanya utu, anafanya tabia ile kwa nzuri. Lakini watoto nao hali kadhalika, walimu, wanafunzi, naona walimu wakikaa vizuri na wanafunzi wao, walimu wakifundisha vizuri kwa kufikiria kwamba tutakapokuwa tumewafuzisha hawa watoto, basi itafikia kipindi na sisi pia tutakuwa katika siku ya kiyama, Mungu atatulipa malipo mazuri. Lakini watapendwa na wanafunzi kwa kufundisha vizuri. Lakini ikiwa hakufundisha vizuri, pia hakutumia utu wake vizuri, hakutumia ubinadamu wake vizuri, hawa wakifeli pia atakuwa akapata hasara. Atajua kabisa kwamba hawa wanafunzi watajua huyu hatufai, hakutumia utu wake. Akitumia utu wake bila ya kujali kwamba kuna mtoto wake, akafundisha akijua kabisa kwamba mimi hapa niko katika ibada. Daktari halikadhalika akiwafanyia vizuri wagonjwa, wakipona vizuri, ni utu aliyoutumia, bali bila ya kujali ule mshahara wake. Kwa hiyo huu utu unaingia sehemu mbalimbali, ataweza kupendwa kama ni cheo kitapanda cheo kile na kadhalika na kadhalika. Mfano, ukimheshimu mkubwa umetekeleza utu. Kama ni baba atakuita mwanangu kwa sababu umemfanyia wanadamu na utu. Na ilikuwa mtu una uhakika, hata kama mtu sio babako anaweza kakuonya, hata kama mtu sio mama yako anaweza kakuonya. Sio sasa hivi unaweza ukamuonya mtoto wa mwenzako na ikafikia akapeleka kesi kwa mzazi, ikawa ni matatizo. Utu haupo
Ikawa ni shida. Ya, kwa hiyo kwa ujumla nafikiri kwa maelezo ambayo tumeyatoa yanatuonyesha kwamba faida za utu na ubinadamu ni pamoja na kule kuishi kwa amani na furaha.
Ahsa.
Yaani watu wataweza kuishi kwa amani na furaha watakapokuwa na utu, watakapokuwa na ubinadamu.
na ubinadamu
Lakini pia watu watajenga mahusiano mazuri, mahusiano mema, kwa maana kwamba watu wanaweza wakaamiliana.
mema mazuri
Hii ubinadamu, utu, bila kujali dini ya mtu, lakini kama mtu anafanya ubinadamu yani kuna shida wewe inawezekana unaumwa na unakutana na mtu ambaye wala sio Muislamu mwenzio, lakini kakujali, kakuchukua pale, kakusindikiza hospitali, katoka pale.
Naam.
utu
Ndio ile ambayo nilikuwa nazungumza sasa. Huyu anaweza akawa ni mtu alivyo, ukiangalia alivyovaa, ameweka manywele yale sawa na nini sawa, lakini akuchukua na kupeleka hospitali kwa gharama zake, kakutibia, kamaliza.
ya lakini ana utu
Sasa kwa vyovyote vile kutakuwa na mahusiano fulani mazuri ambayo yatajengeka, ambayo sasa kile ambacho unakisema kuingiza mwongozo, kutoa maelekezo kinaweza kika, lakini vile vile hii inajenga ile hali.
mazuri mazuri ya utu ya ikachukua nafasi yake,
Faida nyingine ya utu na ubinadamu, swala la uwajibikaji. Yaani kila mtu, kwa sababu ukishakuwa na utu na ubinadamu utahisi una dhima, una wajibu katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya kijamii. Kiongozi wa juu, kiongozi wa familia, kiongozi wa msikiti, kiongozi wa mtaa, wa kata, kila mmoja atahisi ana ule uwajibu wa nini.
ana wajibu ya wajibu
Sasa nilikuwa nataka tumalizie mwisho kabisa, kuna aya naomba mtu imalizie kuisoma, sote tuweza kuifahamu. Mwenyezi Mungu anasema walakadi dhara'na li jahannama
Kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wala a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am
jini na insi, naam, dhanun walahum la yubsiruna biha akal an'am bal hum
bal hum adallu
adall.
ulaika humul ghafilun.
kal an'am fi ghafiluna ghafiluna ghafiluna.
Mwisho kabisa wa aya. Sawa sawa. Sasa aya hii nataka ndio tumalizie hapa. Mwenyezi Mungu ameanza na hitimisho kwamba bana, matokeo ya maisha haya wanadamu na majini wengi wataingizwa kwenye nini?
Kwenye jahannam.
Alafu akataja sasa nyenzo ambazo ametujalia. Kwa nini hivyo? Kwa sababu tuna nini? Mwanzo kataja Tunazo nyoyo, si ndio eh?
Lahum qulubun Naam,
Lakini hatuzingatii kwazo.
Zingatia.
kwa nyoyo hizo.
Lakini kingine akataja nini? Macho, ayunun,
Walahum a'yunun, hapana, alahum qulubun la yaqiluna biha walahum adhanun.
Adhanun, masikio.
Masikio.
Hatusikii hivi, hatusikii kweli? Hatusikii, tunasikia, lakini Mwenyezi Mungu anasema hawasikii, sawa eh?
Tunasikia kwa masikio hayo. Naam.
Lakini pia macho, sawa macho, alafu anasema hawaoni
Naam.
Waone kwa macho yao,
Hawaoni kwa macho hayo
kwayo. Alafu mwisho sasa anaeleza hawa watu ni kama nani, lakini kama haitoshi anasema hapana,
kama wanyama.
bali
wao wamefanyaje?
Bal hum adall, wamepotea zaidi.
wamepotea zaidi,
Potea zaidi.
No.
lakini basi
Sasa unaweza ukaanza kuangalia tunayatumiaje macho yetu sisi katika ile ile dhana ya utu na ubinadamu. Tunayatumiaje masikio yetu katika dhana ya utu na ubinadamu? Na kipindi cha somo kama hivi tumeambiwa tufunge macho, tufunge nini masikio, tufunge nyoyo.
sikio
Je, tufunge tuzibe? Tufunge tuweke mbao? Sawa sawa. Sasa ukiweka, kwa hiyo kuna mtazamo ambao ndo ule kwenye zile maana kule zilikuwa zinazungumza, zinakuja sasa kuleta hii tafsiri kwamba watu, kumbe kuna watu anaweza kuwa sio tu ile kwamba huyu sio mtu au sio binadamu, lakini hata mnyama, yani kuna mtu anasema huyu mnyama ana afadhali
Naam. Ndio. Ana afadhali.
afadhali
kwa yale matendo ambayo yanafanyika. Sasa tuiangalie dunia leo ilivyo, angalia unyama unaofanywa, watu wanahangaika, wanatengeneza madrones ya kwenda kuangamiza umati wa watu na nini.
watu
Sasa hivi yule anatazamwa vipi katika swala utu na ubinadamu?
kujitoa mhanga. Ndio.
Inakuwa katika sura ipi? Maanake ndo anakuwa mbabe wa dunia, anafanya mfano hayo. Lakini sasa unaweza kusema sawa, uko mbali, lakini katika mazingira ambayo tunayo, ule unyama mtu anaweza kuwa anaufanya na tabia ambazo anazifanya. Sasa nilikuwa nataka tu tuangalie kwa pamoja katika kama hitimisho la hii, sijui tunaweza kuwa na maoni gani kwa muhtasari sana ili tuweze kufunga.
Naam.
Labda mwisho kabisa hii aya ilikuwa inamaliziaje ili tuweze kuipa support ile aya, wa ulaika hum
Nafikiri itakuwa ni ile ulaika humul ghafilun.
Alghafilun, alghafilun.
Naam.
Naam.
ulaika hum,
Alghafilun.
Alghafilun.
watu hao ndio wamefanyaje?
Wameghafilika.
Wameghafirika. Mwenyezi Mungu kataja nyoyo, kataja masikio, kataja macho, naona bwana, lakini mwishoni akasema hawa wanadamu hawa kwa kutotumia vizuri macho yao, macho wanayo, lakini kwa kutotumia vizuri macho yao, kutotumia vizuri kwa fahamu nyoyo zao na macho yao na masikio yao, kwa sababu ni vipawa vinavyosababisha ukapata faida na ukaishi vizuri, ukaupata utu na ubinadamu, halafu ukawa hukutumia vizuri.
Nyoyo zao.
Kutokana na hali hiyo, basi hawa ni kama wanyama, lakini wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Kama ingemalizikia hapa tu aya hii, tungepata hasara sana sisi wanadamu na utu wetu. Lakini Allah akasema ulaika, watu hao ndio wameghafirika.
Humul ghafilun.
Na watu walioghafirika wanatakiwa kufanywaje?
Kumbushwa.
Kukumbushwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakutumia fa'alim, katumia fadhakir. Kwa sababu gani? Kumbusha, kukumbushwa na kumbushwa mtu aliyeghafirika. Kwa hiyo kwa kughafirika umma, jamii, na ule utu wao na ule wanadamu wao, inatakiwa sasa watu madai wakae katika hali ya kukumbusha. Kwa sababu gani? Mtu hajui maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ndiye aliyeumba kumuumba huyu mtu, akawa ni mtu, akawa mwanadamu, na akawa akapewa akili, kapewa masikio, kapewa nyoyo, kapewa macho. Huyu mwanadamu akikumbushwa kwamba madhara ya pombe 1 2 3, madhara ya uzinifu 1 2 3, madhara ya kamari 1 2 3, huyo akili yake anaitumia, anarudi sasa, kweli kabisa yule mtu nimemuona anajisaidia choo kikubwa pale na choo kidogo pale amejisaidia, hali ya kuwa ni mtu kavaa suti yake vizuri, hali ya kuwa ni mtu kaonekana muonekano mzuri, lakini tayari kabomoa mazingira ya wanadamu wake.
Naam. Shukran sana. Naam, Sheikh Ibrahim.
Naam. Mimi nikisafiri na hii aya nakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja vile vitu ambavyo sisi ndo tunamtazama mtu kupitia hivyo vitu. Na lakini pia kama ambavyo Ustadhi, mwanzo ulikuwa umeuliza wakati tunasema hiyo aya kwamba Allah anasema lahum qulubun la yaqiluna biha, lakini walahum adhanun la yasmauna biha. Ukauliza kwani hatusikii kweli? Sasa kwa hiyo unakuta kwamba kuna kusikia ambako kunamuelezea mwanadamu wa kimaumbile. Yaani kimaumbile tunasikia, hakuna hata mwanadamu ambaye labda tukiacha vilema. Yaani wanadamu wote kimaumbile tunasikia. Lakini usikivu gani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia? Tunakuja katika ule upande wa kiroho kwamba watu tumekosa usikivu katika upande huo wa kiroho.
Kiroho sasa.
Kwa hiyo tunasikia kwa kimaumbile, ila Allah anatunoti kwamba hatusikii, kwa sababu Allah anataka tutumie roho zaidi kuliko kutumia maumbile. Sawa sawa, si? Na tena leo unaweza ukakuta watu katika kutumia zaidi hisia zetu za kimaumbile, watu katika kuacha muongozo kando. Unaweza ukaja ukakuta watu wanajaribu kuzuia ovu fulani, lakini katika kuzuia hilo ovu wanakuja wanafanya ovu zaidi ya lile.
Sawa. Ya lile sawa.
Mathalan, unaweza ukapita mtaani leo ukakuta watu wameandamana, wana magogo, wana mawe, mwingine ana kibiriti, mwingine ana dumu la mafuta. Ukiuliza kulikoni, unaambiwa kuna mtu anaenda kuteketezwa kule.
Kaiba pikipiki.
Huyu mtu ukifuatilia, afadhali hata pikipiki shehe, unaweza ukasikia kaiba kuku mtaani huko.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kaiba kuku wa shilingi 5,000 6,000. Sasa kwa kuzuia kuiba kuku, basi mwanadamu akaona afanye unyama wa staili kama hiyo. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeacha mwongozo kando, alafu tumezichukua zile nafsi zetu tukazifanya ndiyo miongozo. Nafsi ambazo kwa kutumia hizo Allah atakuja atatuambia tunayo mioyo hatuzingatii, tuna macho hatuoni, tuna masikio hatusikii, kwa sababu tunafikiri vile tunavyotaka sisi.
Kwa hiyo sasa unapozungumza unanikumbusha kitu kwamba kuna ile huruma ikiwa isiyofaa inakuwa na shida, na hisia pia.
Naam. Naam. Asa.
Sasa maana yake hapo kuna kitu kingine kinaingia, hisia zile.
Yeah.
Hisia nazo zikiwa zinazopitiliza pia zinakuwa zisizofaa.
Naam. Na kwa kifupi zilizokosa mwongozo.
Sawa, sawa, sawa.
Ehe, yani hisia ama huruma zilizokosa mwongozo, basi huja na matukio hasi.
Zilizo ama huruma, upendo vikikosa mwongozo, matokeo yake ni hayo, kwamba ni kweli kaiba, lakini hukumu yake kuchomwa moto, si ndio?
Ayo. Naam.
Ni kupigwa magongo yule mpaka anakaushwa kabisa pale. Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho ulikuwa unaongezea.
Ehe.
Naam, nafikiri naam, Sheikh Yahya, labda tumalizie mwisho.
Sawa sawa. Mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dharra wala dhirara, pasiwepo na dhara wala madhara.
Salam.
Ndio.
Atakapokuwa mtu amekuja akakupiga, kautoa ule utu wake na ubinadamu wake, kachukua nafsi yake ikamtweza mpaka akaamua kupiga, hali ya kuwa kuna serikali, hali ya kuwa kuna sheria, ameshindwa kuchukua sheria. Sheria inatakiwa ichukue mkondo wake, lakini akachukua nafsi yake. Na Mtume akasema nguvu sio kwamba mtu mpaka ujue kupigana umeeleweka.
Ayo.
Hakika nguvu ni nini? Innama shadidu alladhi yamliku nafsa,
Shadidu nafsahu
Nafsahu anil ghadab.
ni yule ambaye anayemiliki nini? Nafsi yake, inda alghadab, wakati wa hasira.
inda alghadab.
Kwa hiyo hasira zako hutakiwi kutokuwa na hasira, uwe na hasira kwa kuchukizwa, lakini matokeo ya hasira ni nini? Hutakiwi kuchukua nafasi hiyo ya kumchoma yule moto. Kama kuna uwezekano una mabavu mazuri, unajua una judo, karate, una nguvu vizuri, na yule bwana kashiba vizuri, na unajua hivyo, mshike sehemu nzuri, mminye vizuri mpaka kiasi ambacho hana uwezo wa kufanya, mpeleke kwenye sehemu inayohusika sheria, tayari sheria ichukue mkondo wake.
Sheria, vyombo vya sheria.
Lakini ukitumia hivi utakuwa umekwenda kinyume na mwongozo wa Allah, utakuwa umekwenda kinyume na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nafasi ya kuadhibu kiumbe yoyote kwa kutumia moto, isipokuwa moto anayetakiwa kutumia ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.
Shukran sana, shukran sana ndugu watazamaji. Tulikuwa na mada yetu ya ubinadamu na utu. Watu wa kamusi pia wanatueleza haya maneno katika namna mbili tofauti. Wakati wakisema utu ni hali ya kuwa na tabia zinazolingana na hadhi ya mtu. Utu ni ile hali ya kuwa na tabia zinazolingana na hadhi ya mtu. Wakati ubinadamu ni hali ya utambuzi wa jinsi ya kutekeleza wajibu juu ya maisha katika jamii. Yaani hawa sasa ni watu wa kamusi, watu wa tafsiri ya lugha ya Kiswahili, ambapo ukiangalia mada zetu zilivyokwenda, zilivyotambaa, Bado zinapita mule mule ndani, na of course utakuta msingi bado wameutoa katika asili ambayo inafahamika asili ya tafsiri ya hivi vitu.
Naam. Naam. Hasa. Naam.
Kwa hiyo kuna utu, tulikuwa tunaangalia utu na binadamu, na tumeona maana ya utu na ubinadamu. Tumeona hali tulionayo leo kuhusiana na utu na ubinadamu, lakini vile vile tumeona mambo yanayoweza kujenga ama kuondoa na faida za kuwa na utu na ubinadamu. Tukiyazingatia haya biidhnillah katika kipindi hichi, tujitahidi kufanyiana mambo mema, kufanya mambo mazuri, kutekelezeana wajibu, kutojengeana chuki, husda, uadui, kujitahidi kujizuia pale tunapokuwa na ghadhabu. Biidhnillah tutajenga vizuri utu wetu ambao unazingatia mwongozo kama ilivyofafanuliwa na washereheshaji katika meza yetu hii. Kwa hiyo tunaweza tukapata manufaa makubwa. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Wa bikauli hadha astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.